Natamani kufahamu pia ni mastaa gani ambao mara nyingi, kwa sababu umesema ili sasa uwe star mzuri, kuna muonekano mzuri kwenye event na kwenye kila kitu, lazima uwe spender. Ni star gani ambaye mara nyingi akija hapa yani ni spender, unaona kabisa huyu ni mtu ambaye anajali muonekano wake, anavaa vitu vya thamani, haoni shida kutoa fedha ili aonekane vizuri?
Kwa wanawake, right? Yeah, of course ni kwa wanawake. Kuna Zuchu na Nandy. So far hawa ni maspender. Yaani when it come Zuchu anakuja, anaweza kuchukua nywele zake labda nywele mbili, nywele tatu, nywele moja akalipia milioni 10. Sio moja ya shida yake kabisa. Au akachukua nywele zake tatu akakwambia baba kapiga bajeti za milioni 21 ikalipwa. As well Nandy anaweza kuja hapa akachagua hata nywele 10 na zikalipwa. Yeah.
Zuchu nywele ya gharama ambayo ashakununua ni kiasi gani?
Milioni 16.
Zuchu ashakununua nywele milioni 16. Hiyo ni nywele moja Anko T au?
Yes, ile ya siku anazindua EP yake. Nywele ndefu ya pinki. Ile ilikuwa special order, nimefanya special order ile nywele the time niko Indonesia. Na ile nywele ilitengenezwa na I mean it's a single donor. Nikikwambia single donor ni nywele iliyotoka kwa mtu mmoja. Alafu nikasafiri nao from Indonesia nikaja kuitengeneza Vietnam, ndo tukapata color. Kwa sababu aloifanyia color ya ile nywele ni kipofu. Ni mama yuko nje kipofu. Ndio huyo huyo alomtengenezea nywele, kama unazoona nywele anazovaa Cardi B sijui nani ya.
Okay. Kwa ilikuwa ni the same nywele ambayo amevaa Zuchu ndo the same ambayo amevaa Cardi B.
Ndio hiyo hiyo.
Okay, na kwa upande wa Nandy labda pengine kiasi gani cha nywele ambayo gharama ya juu ashakununua?
Kanunua nywele ya peke yake bei kabisa milioni 12, lakini kuna alifanya order ya 2 gold box which ilimcost milioni 25 kwa nywele tatu.
Kwa nywele tatu shilingi milioni 25.
Yeah. She's my girl, she's good yani kwenye kuspend, ana mbambamba.
Okay.
Yes.
Bwana Anko T, kwa ni Nandy tu na Zuchu ndo mastaa ambao mara nyingi wakija dukani wanamwaga mchele wa kutosha kwa ajili ya kuchukua nywele. Vipi kuhusiana na mastaa wengine ndugu yangu? Unataka kumaanisha nini? Kwamba ndo wanapenda vya bure au unataka kumaanisha nini Anko T? Hakuna mastaa wengine kweli wanaomwaga mtonyo wa kutosha zaidi ya Nandy na Zuchu?
Kwanza master wengi sana wanapenda vitu vizuri lakini wana low budget. Yaani mfano mtu unaenda kuiandaa nguo ya red carpet. Hivi vitu ili mradi upate special looks unatakiwa uspend hela. Kwanza umtafute, I mean umtafute designer mzuri, umtafute stylist mzuri, utafute material ya nguo nzuri, ushonewe vizuri, upate nywele nzuri, makeup nzuri. Na hivi vitu vyote vinahitaji hela. Kwa kama utakuwa uspendi hela kwenye hivi vitu lazima tu utaonekana lafu. Sasa mwingine anapenda nywele apewe bure, makeup afanywe bure. Kwa hiyo mtu hata kama akikufanyia bure, kuna watu wanafanya bure kwa mapenzi, lakini sidhani kama kitu cha bure kinakuwa kina thamani kama ukimlipa mtu. Yes, sasa ili mtu apate muonekano mzuri kwenye, I mean kwenye mavazi, I mean kwenye event, kwenye kila kitu. Kwanza cha kwanza inabidi awe spender, yani aweze kujigharamia. Haya mambo yanahitaji hela. Unataka kutoka hapa sasa hivi red carpet, mkaka, unahitaji suti ipimwe, upate kiatu kizuri, unyoe vizuri. Hivyo vyote ni hela. Ukifanya tu uswahili kidogo unapoteza.
Sawa.
Yeah.
Kuna kitu umegusia hapo Anko T, umesema kwamba kuna wale mastaa ambao wanapenda sana vitu vya bure. Sijajua sasa kwa upande wako kama wapo wanakufikia zile kwamba bwana nitakutagi, nitakupa tagi na nini.
Mimi kiupande wangu hawanifikii kwa sababu nimetengeneza brand yangu, yani inajiuza. Yes. Kwa hiyo nafanya kazi usiku na mchana na kitu ninachokiprovide, I am very proud of myself kuwa nafanya kazi nzuri. Kwa hiyo wewe unapokuja kufanya kazi na Anko T, it's either una spend money lakini hamna habari za kutagiana sasa hivi. Wewe unanitagi mimi naenda kununulia wapi nywele? Nywele yangu natakiwa nisafiri, nasafiri maybe sometime nakuwa Korea, sometime Indonesia, sometime niko Vietnam, sometime China. Hizo zote trips zinahitaji hela.
Sawa. Kwa kumalizia malizia Anko T, watu watamani kufahamu. Hivi Anko T yuko kwenye mahusiano? Ana mpenzi?
Yes, na mpenzi
Okay. Sawa. Kama una mpenzi, Anko T wewe unapenda mwanamke mwenye tabia zipi ama mwenye sifa zipi? Unaona okay, huyu ni mwanamke ambaye mimi ananifaa Anko T kuwa naye kwenye mahusiano.
classic. Awe mtafutaji, yani awe kwanza awe na hela, yani awe na ushirikiano mzuri na pesa. Mwanamke msafi, Mwanamke sipendagi wanawake machipele.
Wa kuongea ongea.
Yaani mwanamke yote tu ana mwenye cheap stuff zile. Na mimi hatuko sawa. Kwa napenda mwanamke fulani hivi peace imepoa, hamna mambo mengi. I like that.
Smart. Awe anajua kutafuta hela.
Smart, fili wake nyumbani kwake. Yaani anakuwa na shida ya milioni 1 lakini anaweza kuja kukwambia nina 800,000, unaweza ukani top up 200,000, sio anakuja wewe milioni 1. Yes.
Anko T bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Thank you so much.
Furahi. Leo tumepata elimu.
Thank you so much.
Tuko pamoja.